Hapa nchini sasa ni asilimia 9.1 baada ya watu 376 kuthibitishwa kuwa na virusi hivyo kutokana na sampuli 4153 zilizopimwa katika muda wa saa 24. Kati ya visa hivyo 363 ni Wakenya huku 13 wakiwa raia wa kigeni. Watu 14 wameripotiwa kuaga dunia katika muda wa saa 24.
Kati ya watu 376 waliothibitishwa kuwa na virusi vya korona, 214 ni wa kiume na 162 ni wa kike. Mwathiriwa wa umri mdogo zaidi ni mtoto wa siku 2, huku wa umri mkubwa zaidi akiwa wa miaka 100. Jumla ya visa vya maambukizi vilivyothibitishwa hapa nchini sasa ni 166,382, huku jumla ya watu waliopimwa kufikia sasa wakiwa 1,756,846. Kaunti ya Nairobi imenakili idadi kubwa zaidi ya visa vya maambukizi vya watu 86, Migori 49, Kisumu 64, Kisii 26, Kericho na Nakuru vikinakili visa 19 kila mmoja, miongoni mwa kaunti nyingine. Watu 318 wamepona kutokana na ugonjwa huo, ambapo 248 walikuwa wakihudumiwa nyumbani huku 70 wakiruhusiwa kuondoka katika vituo mbalimbali vya afya kote nchini. Jumla ya watu waliopona kufikia sasa ni 117,235, ambapo 33,054 walikuwa wakihudumiwa nyumbani huku 31,181 wakitoka katika vituo mbalimbali vya afya. Watu 14 wameripotiwa kuaga dunia katika muda wa saa 24, ambapo saba kati yao walifariki tarehe tofauti tofauti katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita, huku saba wakiripotiwa wakiwa wamechelewa. Idadi hiyo imefikisha 3,035 jumla ya watu waliofariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19 hapa nchini. Jumla ya wagonjwa 1,074 wamelazwa sasa katika vituo mbalimbali vya afya kote nchini, huku 4626 wakihudumiwa nyumbani. Wagonjwa 107 wamelazwa katika vitengo vya wagonjwa mahututi, ambapo 21 kati yao wanatumia vipumuzi na 69 wanatumia hewa ya oksijeni ya ziada. Hali ya wagonjwa 17 inafuatiliwa kwa makini. Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini ya Channel 1.